This is Mama Swaa's Kitchen.
Karibuni tena Mama Swaa's Kitchen. Hapa ni mahali tunapika vyakula rahisi, tamu na kwa haraka haraka. Usikose kuangalia channel yangu hii kwa mapishi matamu matamu, mauduhudu vihulusu, nakwambia utapenda. Keep on tuning, please subscribe, like, share, comment and tell a friend to tell a friend to tell a friend. Karibuni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Mama Swaa's Kitchen. If you are new here, karibu sana. Hapa ni mahali tunapika chakula rahisi, tamu na kwa haraka haraka. Leo tunataka kupika biriani la haraka upesi. Yani ile umeamua kupika biriani, umetamani kupika biriani, basi utake process nyingi, haraka upesi. Hapa niko na wali wangu tayari nishabandika, nimebandika maji ya moto yangu, nikatia iliki, nikatia mdalasini. Kama una pia bay leaf unaweza tia, mimi sikuwa nayo. So mchele wangu kwa nimeuroweka. Sasa maji yakachemka, nikaweka hapa, nimeweka na chumvi pia. So nitafinika niache mchele wangu uive. Maji nimeweka mengi ili nipate kumwaga, alafu nitie rangi ya viazi. Sawa. Hapa pembeni niko na vitunguu vangu na vikaanga vinaiva sasa hivi. Alafu tufanye mambo mambo. Wali wangu nauona tayari huu. Unavyoona wali moja moja. So nitaenda nikamwaga haya maji yaliyobakia kiasi, nitie rangi yangu ya biriani ama ya viazi. Rangi yangu ya viazi ndio hii, nimechanganya na maji, nitamimina. Nimemimina hivyo. Nimemimina hivyo, nitatia na mafuta yangu yale nimekaangia vitunguu, na pia nitaweka na vitunguu nilivyokaanga kiasi. Ya kuchanganya wali wangu. Huku rangi ndio inaingia sana. Ndio changanya tu kidogo upande mmoja, sasa changanya sana ili ile white ibaki baki. Nitachukua vitunguu vangu ambao bado vinaendelea kuiva. Nitachota kidogo, nitaweka. Kama tulivyosema ni biriani ya haraka upesi, vitunguu havijakuwa brown sana, lakini vinasaidia pia hivyo hivyo. So nitachanganya vizuri, alafu nitafunika wali wangu kwa dakika kama 10 tu hivi. Sawa eh? Nimefunika wali wangu kwa dakika 30 hivi eh? Tumesema dakika 10, samahani eh? Dakika 10 uive. Moto ni wa gesi, unaona nimepunguza moto kwa mbali. Nitachukua viazi vangu, tumia viazi kidogo tu manake watu si wapenzi wa viazi kwenye michuzi. Nimetia rangi ya viazi, nitamix vizuri. Alafu bado karai yangu kwa hapo, baada ya kuipua vitunguu, hiyo hiyo karai ndo nitakaangia viazi. Haya, viazi vyetu. Haya, viazi vyetu tayari. Acha tuende tuvichome. Hapa nimeroweka nyama yangu. Hii nyama sikuiroweka na mala, niko na nyama yangu hapa nimeroweka, nimetia ukwaju, nimetia pilipili manga hizo nyeusi unazoona, nimeweka garam masala, nimeweka curry powder na ukwaju, alafu nikanyunyizia na ndimu, nikaacha kidogo. Hii it has been like an hour saizi, nimeacha vikolee viungo. Hapa ndani ya kinu chetu naponda hapa kuna tomo, kuna tangawizi, kuna uwatu. Uwatu hivyo vitembetembe vinakaa kama bizari ni uwatu. Nitaponda, kisha nitaponda na dawa pilau yetu ya kuweka kwenye rojo. Wapenzi, nimekaanga kitunguu changu hapa kiasi tu, kwa sababu niko na vitunguu vangu vya kukaanga hapa. Nitamimina nyama yangu. Sasa wapenzi, nimeanza kupika rojo letu.
Nimekaanga vitunguu vangu kama kawaida tu, kitunguu cha mchuzi vilivyokuwa golden brown kiasi, nikamimina nyama yangu ambayo niliroweka hapo awali. Niliwaambia nimeiroweka na ukwaju, pilipili manga, garam masala, curry powder na limao. So nitaacha hii nyama iive, nitafinika niache iive, alafu tutatia viungo vingine. Nimeweka dawa pilau yetu ambayo nilichanganya na uwatu na tangawizi na thomu. Baada ya nyama yetu kutupa maji. Hapa niko na tomato yangu niliyo grate, niko na carrot pia nimegrate, na pilipili buga zetu ambazo nimezikata tu randomly. Nitamimina hapo ndani. Nitaweka tomato paste sachet mbili, ya kwanza hiyo, nitakoroga vizuri. Nitaweka viazi vyetu hivi ambavyo tumekaanga hapo awali, so vinaonekana na vigumu ili vipate kuiva. Nimetumia viazi vinne tu peke yake. Nitaweka curry powder, naweka curry powder, nitaweka na garam masala pia kiasi, since nilikuwa nishaweka hapo kwa nyama. Kisha nikoroge vizuri, mkorogo wangu ukorogeke vizuri, ni uache uive. Usisahau kuweka chumvi. Naona rojo letu limeiva hapa. Sasa nitaweka mala yetu hii nyeusi unavyoona, hizi ni zile pilipili manga, hati pilipili manga. Ah, jamani nimechoka mwenzenu. Ni zile vitunguu ambavyo nilikuwa nimevikaanga hapo awali. Halafu haya ni majani nimeweka. Hili jani ni yale majani yanawekwa kwa chauro, yanaleta ladha nzuri kwa chakula. Nikaweka na pilipili. So tutamimina mala yetu. Na mambo hayo, koroga vizuri. Niache itokote sasa, rojo liive.